Na Mungu ambayo Wakristo hawatakabali, wakijua haki wanaifanya. Unaijua hiyo ni nini hiyo?
Naijua.
Kwa sababu wewe ni msomi kuniliko, ndio mimi nikiongea nakuwa makini, kwa sababu najua naongea na msomi. Unaijua hiyo haki?
Haki
Haujui sana. Sasa leo mimi naona kidogo naanza kukushinda kidogo kidogo. Hebu tuonyeshe Sheikh Ali, haki ni nini katika Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 19.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha. Teremka
Bila shaka, bila shaka dini ya haki,
bila wasiwasi. Aha. Hebu mpe nini inazungumziwa hapa?
dini wa haki ya haki.
Dini ya haki. Mimi siijui, na wewe pia umesema hujui. Hebu tumsikie mwenye aliyetuumba anatuambiaje. Maliza.
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Aha. Ni nini? Aha. Hebu mpe.
Anayo
Kumbe haki ambayo inazungumziwa ni dini gani?
Kiislamu.
Sasa mimi ni Muislamu, kumbe liko katika haki, sio?
Kweli.
Na wewe ni
Ibada.
wewe bado wapi? Wewe ni dini gani?
Ukijua haki wewe ni Muislamu.
Aha. Mungu anasema bila shaka dini ya haki ni, na kule tumeambiwa kwamba Wakristo hawatakabali, wakijua haki, wakijua haki huifanyaje?
Muislamu. Umefuata.
Huifuata. Na mimi ni Muislamu tayari nishaijua haki na nikapata. Wewe ni Mkristo, uko tayari kuingia katika Uislamu ili upate haki?
Kweli.
Uko tayari?
Eh.
Mimi sijaamini.
Hujaamini?
Hebu niambie vizuri, yaani uko tayari kabisa kuwa Muislamu?
Labda baadaye.
Labda baadaye. Si unaona bana, lazima tukuulize mara mbili tatu, yaani utoe majibu ambayo mwenyewe moyo wako umeamua kuwafanya, kwa sababu Mungu kashasema katika Qur'ani sura ya 2 aya yake ya 256 kuna maneno Mungu anasema. Aha,
256 inasema nayo hapa, subiri kidogo.
inasemaje? Ndio sura ya 2 aya yake ya 256. Mwanzo aliitikia, baadaye akafikiria, asema nikirudi nyumbani nimwambie bibi tayari nishakuwa Muislamu.
Na 56
Hapo sufuria hazifanyi kazi siku hiyo, vijiko pia vinawekwa pembeni, na kuna mambo muhimu.
hakuna
Twende baba. Ehe, wacha tu.
ama ugongwe na jiko. Inasema hakuna kulazimishwa, hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Aha. Aha. Mungu anasema la iqraa fi din. Kwa nini? Twende. Aha.
Uongovu umekwisha pambanuka,
Umefanyaje? Yaani sisi tushamueleza kwamba Uislamu ndio haki, tushamaliza kazi. Maliza.
uongovu umekwisha pambanuka na upotofu.
Aha. Maliza. Aha. Umekwisha?
Basi
Na aha.
anayemkataa shetani na kumwamini Mwenyezi Mungu,
Ndio. Aha. Imetosha. Hebu mpe mic.
bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu.
Hebu mpe mic. Kilicho madhubuti. Hebu mpe. Umesikia Qur'ani ndugu yangu? Sisi hatuwezi mlazimisha mtu kuingia katika Uislamu. Na hata tukizungumza maneno hapa, nia yetu watu wajue haki. Kisha baada ya kujua haki aamue mwenyewe kufuata. Kwa sababu Uislamu ni dini ambayo iko wazi. Hakuna kubahatisha katika Uislamu. Kwa hiyo nikupe fursa moja mimi. Je, una swali lolote la kutuuliza? Lolote lile. Maana mimi hapa ndio sijui kabisa, walimu wametulia hapa. Una swali lolote la kuuliza?
Sina swali.
Kwa nini ndugu yangu? Yaani maswali ukose kabisa. Hata swali moja.
Kwa sasa sina swali.
Huna swali lolote. Kwanza tulia hapo hapo. Mahali huko tulia usikilize tu mkutano wetu. Hebu mpe kaka mwenye viatu vya dukani.
Naona baba ameingia na begi. Hata nimsaidie.
Maana viatu hivyo vya dukani.
Inaonekana na dukani kweli.
Hebu mpe maiki tusikie.
Anaye baba.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Asante.
Yaani asante. Sasa nilivyokupa maiki ungesema asante. Nikakukaribisha chai, kama hutakunywa unasema asante. Ikiwa ni ugali na omena sema asante. Lakini maneno ya Mwenyezi Mungu Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Amina.
Amina ni jina, na jina hili ni jina ambaye mama yetu aliyemzaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Amina. Asante sana kwa kumwadhimisha mama kama huyu. Kitabu cha Biblia Yohana, nimsaidie aya 20:19 Yohana.
Msaidie baba, msaidie hajui salamu. Mambo ya Yohana 20:19 inasema.
Aha.
Mambo ya Yohana 20:19 naye baba inasema.
Yohana 19. Twende baba. Aha.
Haya, usikize vizuri eh.
Salamu hiyo.
Hii ni kitabu chenu, naona umekuja na joto, sijui kama itapoa lakini.
Yani tatu. Na 20:19 Yohana.
Ngapi kama baba? 20:19, 20:19 mambo ya Yohana.
Twende baba.
Naye inasema hivi: ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Na ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma. Twende.
pale walipokuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Aha. Kulikuwa kumechimbika kule, Wayahudi wanafanya bara nje, watu wakaona leo tunaingia mapema majumbani, wamerudisha milango yao. Twende.
Akaja Yesu akasimama katikati,
Alivyokuja Yesu alisimama katikati akasema nini?
akawaambia, amani iwe kwenu.
Nini? Mpe tena, amani iwe kwako
Anayo
Nawe pia.
na mimi pia. Si unaona umeelewa? Mpe sasa Qur'ani sura ya 11 yake 68. Ameelewa?
11 11:68 inasema, naye baba 68.
68 Qur'ani. Aha. Na yani hapa ni mafundisho.
Mafundisho kwenu mbele.
Tena mafundisho tunatoa bure. Hautumii bando wala hutumii chochote. Ukiondoka hapa wewe umebeba elimu. Twende 68 Qur'ani.
11 yes, kama kwamba
11:69.
69 na wajumbe wetu malaika kwa sura za kibinadamu
Aha. Nini? Wajumbe wa Mwenyezi Mungu hawa wametajwa kama malaika, walienda kwa sura za kibinadamu. Twende.
walimwendea Ibrahimu
Waliingia nyumbani kwake Ibrahimu, teremka, wakampa bishara, kisha wakampa na habari njema, teremka, kuwa na
kwa bishara habari njema, atazaa na kujukuu
yani umri aliyokuwa nao asiwe na wasiwasi, atazaa, kisha wale watoto watakaowazaa watapata watoto, bi maana watakuwa na wajukuu. Teremka.
na mengine, na wakasema
Na mengine wakasema malaika,
assalamu alaikum, maana yake amani juu yenu.
maliza nini? Asante sana. Kwa hiyo kwa mujibu wa Bwana Yesu alikuja akasalimia watu kwamba amani iwe juu yenu. Sasa Biblia tuliyokuwa nayo kwa sababu ni ya Kiswahili imeandikwa hivyo hivyo, lakini Biblia hiyo ingekuwa ni ya Kiarabu ama lugha ya Bwana Yesu angesema assalamu alaikum. Na salamu hii sio hapa duniani tu, sisi Waislamu tukiingia katika janna ya Allah, salamu hii hii ndio tutakayotumia. Qur'an sura ya 10 aya yake ya 10, nimpe maiki.
10:10 Qur'ani inasema na ibada yao
Aha, yaani chai ishakuja, harakisha twende.
humo itakuwa kusema subhanaka Allahumma, utakatifu ni wako ewe Mwenyezi Mungu,
Aha, ni kusema nini? Nini maana yake? Ibada yao humo katika pepo ya Allah ni kusema subhanaka Allahumma, utakatifu ni wako wewe Mwenyezi Mungu. Twende.
na maamkiano yao humo
Salamu ambayo tutasalimiana ndani ya janna nini?
ni kusema assalamu alaikum.
Mpe tena. Umesikia vitu hivyo?
Umesikia?
Yaani salamu hapa duniani ni assalamu alaikum, tukiingia paradise assalamu alaikum, maana yake amani iwe kwenu, kama alivyosalimia Bwana Yesu. Umesikiza vitu hivyo?
Umesikia?
Kwa hiyo ukienda kanisani, ukiingia tu pale mlangoni, waambie watu assalamu alaikum. Hiyo ndio salamu ya Yesu kuanzia Jumapili. Uko tayari? Maana ni mafundisho ya Yesu, sio yangu mimi. Kanisani uko tayari kufanya hivyo?
Hapana.
Kwa sababu unampinga nani? Twende kwa swali lako, nisikukandamize na salamu. Leo uko na swali gani ndugu yangu?
Jina hata hajasema.
Jina lako naambiwa hujataja. Unaitwa nani?
Naitwa Dennis.
Dennis. Asante sana. Maana ungeishia Deni peke yake watu wangeshindwa kukuamini, kwa sababu tarehe zikisonga wewe unaitwa Deni, wanasema huyu hatumkopeshi, lakini ukamaliza C, bi maana Dennis. Maana yake nini jina hilo?
Sijui.
Hujui maana yake? Hata mimi sijui. Qur'ani sura ya 19 aya yake 56. Hata mimi hapa huyu hajui na mimi sijui.
19:56.
19:56 Qur'ani.
19:56.
Nipeane maiki bana.
Haya.
Nimeona chai.
56 inasema.
Aha.
56.
Twende.
Na
Na aha.
unataka jina lake huyo?
Gari langu.
Haya. Na inasema na mtaje Ibilisi katika kitabu hiki.
Aha. Hebu mpe, kuna mtu anaambiwa atajwe hapo. Umemuona vizuri? Umesikiliza vizuri? Kuna mtu ametakiwa atajwe hapo. Anaitwa nani? Hebu mpe asome tena. Ama uangalie anaitwa nani?
Idris.
Na mimi sijui maana ya jina langu hata mimi. Mimi naitwa Idris. Maana yake hata mimi sijui. Na wewe Dennis ufanye nini? Hujui. Kwa hiyo ngoma leo ni bila bila. Hakuna timu imeona lango la mwenzake. Swali lako.
Aya.
Yaani huyu nimeanza kumtisha hata ile ukali aliyoingia nao ametulia. Yaani hata swali saa hizi alikumbuki. Swali lake ni gani? Uko na swali gani leo?
Hiyo sura mmesoma Quran sura ya 3:19.
Aha. Sura ya 3 aya yake ya 19.
Maliza.
Umalize. Hapo kuna kipengele anataka kujua kati ya haki na kweli.
Hamna tatizo, atajua tu.
Hiyo huko nikaona kwenda. Kisha na mimi naenda 14:6 Yohana. Huko huko tunasimamia huko. Twende.
Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Aha. Nini? Hii hapo hapo tu ndio nataka mpe sasa. Amalize, ateremka
Nataka nimalize. Na waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara hawakukhitilafiana ila baada ya kuwaijia elimu waliokhitilafiana, kwa sababu ya uhasidi na uadui uliokuwa kati yao.
Aha. Na akina nani? Twende. Ehe. Na asante. Walio
Mpaka wapi? Niendelee?
usisahau swali, maana hiyo inashuka vibaya.
Usisahau swali yako. Haya.
Aha.
Inasema na waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara hawakuhitilafiana ila baada ya kuwaijia elimu waliohitilafiana kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Na anayezikataa aya za Mwenyezi Mungu mara moja, Mwenyezi Mungu atamwadhibu huko akhira, na Mwenyezi Mungu ni mwepesi kwa kuhesabu.
Ndio. Aha. Hebu mpe maiki. Naam. Mpatie maiki.
Mpaka
Ndio hiyo ndugu yangu.
Hapo si inasema dini ya haki ni Uislamu. Watu wa Kristo walikataa badala kwa sababu walikuwa wamejua.
Hapo hawajataja Wakristo.
Waliopewa kitabu ni nani?
Wakristo walipewa kitabu.
Si ni Biblia?
Wakristo wamepewa Biblia. Kweli?
Na mtume mgani?
Hebu tuambie aliyewapa Biblia Wakristo nani? Na kwa nini awapatie?
Mungu. Si ni kitabu yao yenye wana believe.
Sasa haya maneno yako sisi tusiyakatae, lakini hebu yasukume na andiko.
Haya. 7:157 Quran.
Qur'ani tena. Haya, mpe huyo. Yaani mimi nitarudi hapo kwanza, sitatoka hapo. Tena aya uliyotoa tamu sana 19. Na kwa sababu umeikubali nataka tuiteremke mpaka mwisho tuone.
anasema Qur'ani 7:157, ambao
Na 757. Na wanamfanyaje?
wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu.
Hajui kusoma wala na juu ya hivyo ndio, yaani ndio hiyo.
Kama nimalize.
Yaani wewe ukija kwanza mimi nakuchanganya.
Unajua baba amekuja na aya ya kukopa.
Yaani alivyokuja kwanza salamu ilimuondoa, yani kwenye timing.
Aya alikuja naye ni ya kukopa.
Hebu mpigie aliyokupa haya, kwambie hapa hali mbaya. Hebu nikumbushe aya hii.
Wacha niendelee kusoma, nikimaliza utapata point, sawa? Inasema ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi atafundisha mafundisho haya ya ajabu ya Uislamu.
Ndio. Aha. Na juu ya hivyo nao, hebu imetosha ndugu yangu. Kwa mujibu wa aya hiyo, kuna watu watamfuata mtume na huyu mtume hajawahi kwenda shule yoyote, na juu ya kutokwenda shule atakuja na vitu vya ajabu. Tena vitu hivi ni mafundisho ya dini ya Uislamu. Hebu mpe, unajua vitu hivyo ni gani?
Nazijua.
Ni nini hiyo? Atakuja na mafundisho ya ajabu.
Haya mafundisho ya ajabu unayajua?
Si ni Uislamu.
Ya Uislamu. Lakini Uislamu si kuna kitabu ambacho tunafuata? Ni kitabu gani?
Quran.
Qur'ani ndiyo kinachokuja na mafundisho ya ajabu. Yaani kitabu hicho chenyewe kina maajabu makubwa sana. Huyu nabii hajui kusoma, hajaenda shule, lakini atakuja na mafundisho ya ajabu. Mfano Qur'ani hiyo iko na sura 114. Katika sura 114 aya 5 zilizoshuka mwanzo zilishuka Suratul Alaq. Mungu anasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Aya 5 ziko na herufi 76. Herufi 76 ukigawanya kwa 19 inaingia mara 4. Qur'ani iko na sura 114. 114 ukigawanya kwa 19 unapata inaingia mara 6, haibaki kitu. Na aya hizo zilizotengeneza herufi 19 ni katika sura ya kwanza, Suratul Fatiha, aya yake ya kwanza. Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim. Hii ndio password namba ya kufungua Qur'an. Na wanaosoma Qur'ani kwa ubabaishaji wanajikuta tayari wamesilimu, kwa sababu hicho ni kitabu cha ajabu. Ndio mafundisho aliyokuja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kutokwenda shule, lakini wasomi wenyewe wameoga kwa sababu ya mafundisho aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Una swali la kuuliza?
Yes.
Haya, uliza sasa.
Haya, nataka mnisomee 5:47 Quran.
5:47 Anuari na ningoje hapa anakuja nayo.
5:47. Wacha tusome hiyo 5:47.
Ah, soma maana msipokuja mimi naendelea kabisa.
Ah, usiwe na wasiwasi baba.
Imetajwa Biblia.
Tunakuaminia.
Ah, twende.
Mahafidh wa Biblia wametulia.
Wako hapa wametulia.
Inasema, na humo katika Taurati tuliwaandikia ya kwamba mtu huuawa kwa mtu na jicho hutofolewa kwa jicho na pua hukatwa pua na sikio Oh, ni 47, sorry.
Ndio. Ndio. Aha. Na kwa jicho. Ndio. Aha. Ndio.
Oh, nimeenda kwingine baba.
Ah, usijali.
Na hii unajua ni amri ya wale watu wanatumia Injili na Taurati.
Hao ni kupofuana macho, mimi najua.
Sijui kama wametoa ngapi.
Twende baba.
Watu wa Injili, watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyeteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake, na wasiwahukumu kwa kufuata yale walioteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndio maasi.
Aha. Wafanyeje? Kabisa. Ehe. Ehe. Naam. Ndio hiyo kakangu.
Yes.
Haya, uliza swali lako sasa.
Ndio watu wa Injili na sisi wa Kristo.
Watu wa Injili ni wakina nani? Wakristo wamepewa kitabu kinaitwa andiko.
Injili.
Yaani sisi hatuendi mbali. Wakristo wamepewa Injili. Sisi tufunge vyombo hivi, tuwakabidhi Waislamu, tukanyage kubwa kubwa tuondoke.
Na hiyo verse yenye tumesoma imesema
Yaani imesema hiyo kwamba watu wa Injili, watu waliopewa Injili, si ni kweli? Ni watu gani hao?
si ni Wakristo?
Hebu mpe Yesu Qur'ani sura ya 2 aya 21. Wakristo wapewe Injili.
2:21.
Wakristo wapewe Injili na nani? Nani awapatie Injili? Twende. 2:21.
Qurani 2:21.
21. Aha.
21 inasema, naye baba 21.
Twende. Aha.
Enyi watu, muabuduni Mola wenu.
Aha. 2:21.
Ya 2:21.
121.
O mia O 121, sawa.
121. Pole mwalimu wangu, ni mimi hapa.
Usijali. 121 inasema, wale katika ahlul kitab,
Ndio. Kuna watu Mungu anawaita ahli kitabu, katika hao aha,
waliopewa kitabu
waliopewa kitabu moja, mbili, hebu mpe.
Taurati, Injili, Zaburi.
Kuna vitabu vimetajwa hapo, sio?
Yes.
Kuna watu wameitwa ahli kitabu, waliopewa kitabu.
Yes.
Cha kwanza kinaitwaje?
Torati, Injili, Zaburi.
Cha pili, cha tatu, cha nne unakijua?
Hakuna.
Hakuna. Teremka, twende. Anasema hakuna. Maliza. Aha.
Wakakisoma
Wakakisoma kitabu hicho
kama ipasavyo kukisoma,
kama inavyotakiwa kisomwe,
bila ya kupotoza tafsiri,
wasije wakaondoa yale yaliyozungumzwa na Mungu,
wala kutoa hili na kutia lile.
Ndiyo.
Hao waamini hii Qur'ani wakasilimu.
Mpe sasa.
Alafu beti
Beti ya Hasan.